Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo na RAS kuhusiana na ni nini kitatokea baada ya hawa watoto wote kukamilishiwa zoezi zima la upasuaji. Mtoto Doreen amekamilishwa jana, ndio alikuwa wa mwisho, na kwa pamoja hawa watoto wote wanaanzishiwa mazoezi ya viungo. Madaktari wanasema itachukua miezi kadhaa, na kwa uhakika wanasema mtoto Doreen itachukua zaidi ya miezi 6 akiwa katika uangalizi wa karibu hospitalini. Na bado tutakuwa na haja ya kuendelea kuombea watoto wote hawa kwa ajili ya recovery au uponyaji kamili ambao tunategemea upate baada ya hii shughuli. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifikiria pamoja na viongozi wetu wakuu wa hapa mkoani wakiongozwa na mkuu wa mkoa, lakini na viongozi wa hospitali na viongozi wa STEM, ni nini kifanyike kwa ajili ya hawa watoto kama watakaa Amerika kwa miezi kadhaa. Na katika sehemu kama katika safari nzima ya uponyaji, watakuwa wanafanya mazoezi ya viungo, watakuwa wanafanya mazoezi ya kuongea, lakini vile vile tumekubaliana kwamba waanze kufanyiwa masomo, wanafundishwa masomo kwa kuzingatia mitaala ambayo kama wangekuwa hapa Arusha basi wangeendelea kufundishwa masomo hayo hayo. Na baada ya kuonana na mkuu wa mkoa nilifunga safari kwenda kutembelea shule hiyo, shule ya Lucky Vincent mchana huu. Nikakutana na uongozi wa shule. Kazi yangu ilikuwa ndogo tu. Kazi yangu ilikuwa ni kuzungumza na walimu. Moja, wanitafutie walimu watatu, kwa maana kwamba kila mtoto anakuwa na mwalimu wake ambaye atamfundisha from a distance. Kwa hiyo mtoto Doreen atakuwa na mwalimu wake, mtoto Sadi atakuwa na mwalimu wake, na mtoto Wilson atakuwa na mwalimu wake ambaye atakuwa anamfundisha kwa kushirikiana. Sasa kule Amerika tunapata mwalimu mmoja mmoja, na hawa walimu ni wa kujitolea ambao ni wataalam sana wa watoto. Na walimu wa Amerika watakuwa wanawasiliana na walimu wa Tanzania kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaendelea kupata mafunzo ya mitaala ambayo wangeipata wakiwa kama wangekuwa hapa Tanzania. Lengo ni kwamba watakaporudi basi wawe na mwendelezo wa kielimu kama ambavyo wangekuwa hapa. Jambo la pili lililotokea leo ni kwamba shule imenikabidhi mitaala kwa maana ya masomo yote matano ambayo yanatumika. Na mitaala hii sasa tunaipeleka kwa njia ya Federal Express au DHL, na tunahakikisha kwamba inawafikia ili walimu wa kule waipitie, waifasiri kwa kinachoitwa simplified language au simplified approach, kwa sababu watoto hawa wapo kwenye maumivu, huwezi kabisa ukawapa ile dozi yenyewe, lakini watafanya mfumo wa fasili na kuhakikisha kwamba kile watakachokipata kitakuwa kinaendana na hali yao ya kimwili na hali yao ya kiufahamu kwa kadri itakavyoendelea kuongezeka, kwa kadri watakavyokuwa wanaona wana improve hapo walipo.
Na mitaala itaenda lini?
Mitaala itaenda kesho, tumeikamilisha na tutashirikiana na serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba mitaala hii yote inatumwa. Na vile vile mkuu wa mkoa wa Arusha aliagiza kwamba afisa elimu wa mkoa ndiye atakayekuwa link kati ya wanafunzi na walimu wanaofundisha na walimu wa Lucky Vincent, ili tuhakikishe kwamba kwanza kuna ushirikiano wa karibu, kuna mazungumzo kati ya hawa walimu ambao kwa kweli wanapata muda wa kukaa na watoto, na vile vile itaendelea kuwa furaha kwa wote kwamba watoto sio tu kwamba wanaendelea kupona, lakini wanaendelea kufundishwa na wazazi wengi. Kila mzazi angependa kuona hilo linatokea.